Hii ni Bibo Media.
Ikiwa imebakia siku moja ili kushuhudia mtanange mkali kati ya timu ya FC Platinum dhidi ya Simba Sports Club Jumatano tarehe 23 Disemba 2020. Mchezo huu ikumbukwe utapigwa kule Zimbabwe Harare, na timu ya Simba Sports Club ishafika huko kujiandaa na mtanange huo ambao ni wa raundi ya pili, ambapo kila timu kati ya hizo mbili zilivuka katika raundi ya kwanza, ambapo Simba ilivuka baada ya kuifumua ama kuifunga timu ya Plateau United iliyoko Nigeria kwa agreement ya 1-0, ambapo mchezo wa kwanza Simba alishinda goli 1-0 kule Nigeria. Pia mchezo mwingine ulikuja kufanyikia hapa Tanzania na kuishia sare tasa. So Jumatano hii katika raundi ya pili Simba Sports Club atakuwa ugenini huko Zimbabwe kuikabili timu ya FC Platinum ambayo ina historia kubwa sana. Kama hujaifuatilia historia yake basi jaribu kufuatilia. Ni timu ambayo inafika hatua kadhaa hasa za makundi na mara imefika robo mpaka nusu fainali timu ya FC Platinum. So mchezo huo utakuwa ni mgumu ambapo Simba wanahitaji kushinda ili kuendelea mbele. So timu ya Simba inatakiwa maombi mengi sana kutoka kwa Watanzania ikiwa ni wawakilishi pekee. So kikosi cha Simba ambacho kitaenda kuanza dhidi ya timu hiyo ya FC Platinum ya huko Zimbabwe kitakuwa ni kama ifuatavyo. Ikumbukwe timu ya soka ya Simba wachezaji karibia wote wameenda, ambapo taarifa za mchezaji aliyebaki tunazo ni Bernard Morrison ambaye yeye pia ana matatizo ya kiafya pamoja na sababu zingine zingine ambazo zimemfanya kubakia hapa nchini Tanzania. So kikosi cha Simba Sports Club ambacho kitaenda kuanza dhidi ya timu ya FC Platinum ya huko Zimbabwe kitakuwa ni kama ifuatavyo. Golikipa atakuwa ni Aishi Salum Manula akiwapiku magolikipa wengine. Lakini pia huyu alishawahi kuwa golikipa bora na Simba katika misimu mitatu mfululizo, lakini pia ikumbukwe ndiye golikipa anayelidakia taifa. Kwa hivyo ni golikipa bora kabisa, ndio maana ameweza kuwekwa katika kikosi ili kuikabili Platinum FC ya huko Zimbabwe. Upande wa mabeki atakuwepo Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Shomari Kapombe. Nafikiri hawa ni mabeki ambao ni visiki kwelikweli na wanaweza kusimama vizuri ili kusudi kuweza kusababisha ushindi dhidi ya Platinum FC. Mabeki wa katikati watakuwa ni Pascal Serge Wawa pamoja na Erasto Edward Nyoni. Katika upande wa viungo kutakuwa na viungo wawili tu ambapo ni Jonas Gerard Mkude na Tadeo Lwanga. Nafikiri kwa sistimu hii Simba lazima waibuke kidedea au lazima waibuke na ushindi kwa sababu wameamua kutumia system ya 4-4-2. Kwa jinsi ninavyoona walivyopanga wachezaji wao, aisee, kwa kweli wamejitahidi sana na wameweza kuwapanga vizuri kwa ajili ya kuweza kuibuka na ushindi. Na upande wa winga mshambuliaji, winga wa kulia atacheza Hasani Dilunga na Luis Jose Miquissone atacheza kama winga wa kushoto na kati. Lakini pia upande wa washambuliaji atakuwepo ni John Rafael Bocco ambaye atacheza kama mshambuliaji wa mwisho huku akisaidiwa na kiungo mshambuliaji Clatous Chota Chama, yani Triple C. Basi hicho ndicho kikosi kitakachokwenda kuanza dhidi ya FC Platinum ya huko Zimbabwe. Hatimaye mimi nimefikia mwisho na sina la ziada, tukutane wakati mwingine.